Bridge, where we have to cross this bridge to go to the other side.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Shughuli za kumpumzisha mbunge wa Emurua Dikirr Mheshimiwa Johana Ng'eno zinaendelea kutamatika sasa hivi, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi, ambapo tayari mwili wake umeanza kupelekwa kwenye kaburi lake, mahali ambapo atapata mapumziko yake ya milele na milele. Kuna hali ya huzuni, majonzi, kilio na wananchi wanaendelea kumuomboleza wakati wanaendelea kumpatia heshima zake za mwisho. Kabla zinaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo yamewakumba viongozi wa UDA pamoja na William Samoei Ruto kwenye hii hafla ya mazishi ya Johana Ng'eno siku ya leo kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na watazamaji, sherehe ambayo imegharimu masaa zaidi ya 6 imeanza kufika ukingoni, na chini ya masaa mawili yajayo watazamaji wangu, Johana Ng'eno atakuwa amepelekwa kwenye kaburi lake na wananchi pamoja na viongozi watakuwa wameanza kuondoka kwenye yale maeneo. Sasa uchungu utabaki kwa familia kwa sababu wao ndio wamempoteza kiongozi wao mkubwa. Na watazamaji wangu, mkiangalia vile ambavyo shughuli ya mazishi imeendeshwa siku ya leo, ni shughuli ambayo ilikuwa imepangwa vizuri sana, kwa sababu baadhi ya viongozi wa UDA hawajapewa nafasi ya kuzungumza kabisa. Baadhi ya wabunge hawajapewa nafasi ya kuzungumza, licha na kuwa ni wabunge ambao walikuwa wanaongoza kupanga na kuomboleza na familia mpaka hii siku ya mwisho. Siku ya leo watazamaji wangu hawajapewa nafasi ya kuzungumza na wananchi. Kwa mfano watazamaji wangu, namzungumzia huyu Oscar Sudi, mmoja ya viongozi wa UDA, mbunge ambaye amekuwa akisimama na wananchi, amekuwa akifika kule Emurua Dikirr mara kwa mara, na hapo jana ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kusherekea na wananchi na kuendelea kuomboleza na familia, jamaa na marafiki, ambapo hapo jana watazamaji wangu tuliweza kushuhudia zile vuta ni kuvute ambazo ziliweza kushuhudiwa kati yake na wananchi. Akakuwa heckled, akazomewa, wananchi wakampigia kelele. Sio yeye peke yake watazamaji wangu, viongozi ambao walikuwa wamefika kule Emurua Dikirr Primary School hapo jana kutoka kwenye upande wa UDA walikumbana na kipindi kigumu watazamaji wangu kuzungumza na wananchi, na hata baadhi yao hawakuzungumza hapo jana. Na hivyo hivyo siku ya leo watazamaji wangu, ili kupunguza aibu mbele ya William Samoei Ruto, ili kupea William Samoei Ruto heshima zake, hao viongozi watazamaji wangu hawajapewa nafasi ya kuzungumza, kwa sababu endapo wangepewa nafasi ya kuzungumza siku ya leo, pengine yale mambo ambayo tuliyashuhudia jana kule Emurua Dikirr Primary School ndio yangejirudia tena siku ya leo. Hao viongozi wangeleta aibu mbele ya William Samoei Ruto kwa kukua heckled, kuzomewa, kuimbiwa one term, kuimbiwa Ruto must go. Na kwa hivyo ili kuepukana na mambo kama haya, ile ratiba ya siku ya leo haikuwaruhusu viongozi kama huyu Oscar Sudi wazungumze na wananchi siku ya leo. Na pia watazamaji wangu, kabla ya hapo jana pia Oscar Sudi alikuwa amejipata taabani tena akiwa na kiongozi Johana Kamilan, mmoja ya kiongozi kutoka kule Kipsigis kule maeneo ya Emurua Dikirr. Kuna baadhi ya hawa viongozi watazamaji wangu ambao wamekuwa wakitofautiana na mbunge Oscar Sudi kwa sababu kuna kipindi huyu Johana Kamilan alifika kwenye hafla ya maombolezi na ghafla akajipata taabani, akafurushwa na hata akaweza kuumia. Sasa hivi anaendelea kupokea matibabu. Kwa hivyo watazamaji wangu, mbunge Oscar Sudi hajakuwa na sifa mzuri pale kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, na uhusiano wake na wananchi haujakuwa wa kupendeza sana, na kwa hivyo siku ya leo amelazimika kukaa kimya ili kuondoa aibu mbele ya William Samoei Ruto. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo tayari shughuli za kumpumzisha Johana Ng'eno aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr zinaendelea kukamilishwa sasa hivi, na William Samoei Ruto amepeana promises gani, ni mambo gani ambayo atakuwa anafanya kwa familia ya Johana Ng'eno pamoja na wale wengine watano ambao walipoteza maisha yao kwenye ile ajali mbaya ya ndege Kule Nandi County. Kwa kweli watazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto amekuja amejipanga na kuna mambo mengi ambayo amewapromise kuwafanyia, kuwasomesha, kuwatafutia kazi. Atajenga shule kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, atajenga kanisa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto ameyaahidi na kuyatenga, kuyapanga kule Narok County siku ya leo. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, na kabla sija kuwekea hii video na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mheshimiwa Hinga, wapi Hinga? PS wetu Hinga kama yuko hapo. Hinga hayuko. Nishamwambia tayari ya kwamba tutatoa pesa ya serikali shilingi milioni 750 ya kuanzisha hiyo university na kujenga hostels ya watoto katika hiyo university. Na mimi sasa mwenyewe nitakuja kufanya ground breaking ya hiyo university yenu hapa. Na mimi nataka tufanye hiyo kazi kwa haraka, ndio nirudi hapa before July, nikuje nianzishe hiyo kazi ya university hapa, ndio watoto wa hapa na watoto wa Kenya wapate nafasi ya mahali ya kusoma masomo ya juu. Mwisho, katika hiyo kazi yote ambayo tumesema, familia wenye walikuwa hapa walikuwa na ndugu yetu Ng'eno. Kwanza Bishop amesema mi kaniset nebo gogo nekocham kwendi ngayu ako kami yu tisindet nebo kanisa noto. Ako wapi huyo Bishop? Ninyi sasa wewe Ishung'wa, nitawapatia milioni 5 mkuje mfanye harambee mumalize hiyo kanisa, si ndio? Tumalizie huyo ndugu yetu na wewe Soipan, si wewe ni waziri wangu huyu, mkuje obangan ngo arawano. Oh yes, na huyu na Ledama akuje, ulete ng'ombe tukuje tujenge hiyo kanisa. Nimesikia kwa makini maelezo ya familia walikuwa na ndugu yetu Ng'eno.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza William Samoei Ruto, ni kweli amejitolea kwa hali na mali ili kusaidia familia za hawa ambao wamepoteza wapendwa wao. Kwa jumla walikuwa sita pamoja na mbunge Johana Ng'eno, na kwa hivyo hacha tusubiri watazamaji wangu kama hizi ahadi za William Samoei Ruto atazitimiza. Atawatafutia kazi wale watu wa Emurua Dikirr kama shukrani, watajengewa shule, watajengewa university, watajengewa kanisa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunayatarajia yaweze kufanyika kule kwenye eneo la Emurua Dikirr. William Samoei Ruto huku manyumbani kwao Bonde la Ufa anaonekana amepeana promises mingi hata kuliko zile ambazo walizipeana kule kwa Raila Amolo Odinga. Unaona huku wamepromisiwa kujengewa university, lakini kule maeneo ya Bondo hatukusikia promise kama hiyo. Lakini wacha tusubiri watazamaji wangu, kama tu ni baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto atafuatilia yatimizike kwa muda ufaao, ama ni mambo ambayo yatajikokota, ama hata pengine yatasahaulika baada ya kipindi fulani. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na hizi promises ambazo William Samoei Ruto amezitenga siku ya leo na mambo ambayo amewaahidi familia pamoja na watu wa Emurua Dikirr. Unaona kweli William Samoei Ruto atazitimiza ama ni promises kama tu zile zingine ambazo amekuwa akiwaahidi Wakenya? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.